Amena. Asiwacha tuombe. Mwaminifu Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako tena. Asante kwa kuwa upo. Ni Mungu ulioko naye tawala kumiliki daima siku zote na milele yote. Tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako tukiomba toba na rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Ni wewe uliye Mungu wetu, uliye Baba yetu, uliye yote katika yote. Tunapoipandia madhabahu yako, tunaomba damu yako itunenee mema. Uweza wako wa kimbingu tutakase, na ni wewe peke yako unayeweza kutuhudumia, ukafanya kwa upya na kwa namna ambavyo Mungu tutauona mkono wako. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu, nipe kuzinena siri zako waziwazi. Nipe kibali kwenye mioyo ya wasikilizaji wetu popote wanapotusikiliza. Saa zingine kuna vitu vingine vigumu tunapozungumza, vipe wepesi ndani ya mioyo yao, lakini ajenda yetu ni vikawasaidie mioyo yao kuvuka kutoka hatua kwenda hatua. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Somo tumekuwa nacho kile kile cha namna ambavyo malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuzuia kesho yako. Malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuzuia hatima yako. Kwa Kiswahili kingine ningeweza kusema usiyabebe malalamiko na kuyaendekeza. Kwa kama unaandika, wewe unayeandika, malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuzuia kesho yako. Tumeenda mbali kidogo na leo ninatamani tusogee mbele kidogo. Nikasema kuna watu wamefika mahali ama wameona maisha ya kulalamika na kunungunika kila wakati na kwa kila kitu kwamba ni maisha ya kawaida, kwamba ndivyo ilivyo, ni halali, ni haki, ni sehemu ya maisha. Nataka nikukumbushe kuwa si sawa. Maisha ya kulalamika na kunungunika sio saizi yako, sio mambo unayopasa kuyaendekeza kwenye maisha ya kwako. Nilikwambia hiyo sio njia sahihi kwako, sio maisha unayopasa kuyaishi, kuyaendekeza na kuyakumbatia. Ni kiu yangu na ya somo hili utamani sana kuugeuza, kuusemesha, kuuambia na kufundisha moyo wako mambo yafuatayo. Ukiona ndani yako umekuwa ni mtu wa kulalamika, unakula unalalamika, unakunywa maji unalalamika, unatembea unalalamika, unaingia kazini unalalamika, chochote unalalamika. Ninatamani sana, ni kiu yangu na kiu ya somo hili, utamani sana kuugeuza, kuusemesha, kuuambia, kufundisha moyo wako mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwamba unaweza kuishi bila kulalamika na kunung'unika. Unaweza kabisa, ni swala la maamuzi tu. Sasa nikuongeze jambo lingine, kama kuna kufunga kula, unaweza ukafunga kulalamika na kunung'unika, na hiyo ni aina nyingine ya mfungo kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi leo sintalalamika, sintanung'unika, ninatamani katika kila ninalolipitia nimtukuze Mungu. Unajua hautakuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo naweza kuishi bila malalamiko na manung'uniko kwa kujitambua kwamba mimi ni nani, nimebeba nini na ninapaswa kufanya nini. Ukishagundua hilo, kuna vitu utajizuia. Ngoja nikukumbushe, linaweza likakusaidia. Ukishakuwa mtumishi mathalani wa kada yoyote serikalini ama mahali popote kwenye zile ngazi za juu, kuna mambo automatically huwezi ukayafanya hata kama unayapenda. Huwezi ukamkuta kiongozi kwa mfano kwa ngazi ya rais akaenda mahali popote anapotaka. Kuna watu wanaohusika na usalama wanaambia mzee ama mama, hapa huruhusiwi kwenda. Kwa nini? Nafasi yako, status yako haikuruhusu kufanya kila kitu. Nenda kwa wachungaji, nenda kwa maaskofu, hawaendi na hawafanyi kila kitu. Kuna mahali automatically nafasi yake inamzuia kufanya vitu vya namna hiyo. Binadamu wengine wanaweza kafanya, lakini yeye kwa nafasi yake inamzuia. Ngoja nikupe mfano. Mathalan, wewe unaweza ukatoka nyumbani ukaenda kule kwenye vibanda umiza kushangilia Simba na Yanga. Usitarajie kukutana na askofu kule kwa gharama yoyote, hautamkuta. Kwa nini? Nafasi yake inamzuia kwenye hiyo kona, inamzuia kufanya hicho kitu. Si kama naelewa ninachozungumza. Kona wewe ukishajua kwamba wewe ni nani, umebeba nini na unapaswa kufanya nini, utajikuta automatically kuna vitu unaanza kupunguza. Nikikupa huu mfano utanielewa. Unapotaka kuwa baba na mama bora ajaye, tutaona maandalizi yako leo. Unapofika mahali unafanya kila kitu, umejiachia, umefika mahali unaishi maisha ya uhuru wa kufanya chochote, hicho peke yake kinaweza kikawa ni kigezo Cha kukuzuia kupata mke au mume mwema. Na ndio maana mtumishi Makundi huwa anatukumbusha kwa maana nyingi tunataka mke mwema na mume mwema. Wewe umekuwa mwema? Unafanya nini ili kupata aina hiyo ya mtu? Niliwahi kushuhudia, sijajua ni hapa ama ni mahali pengine, nilikutana na rafiki yangu kule mtaani, tulienda kwenye msiba mahali fulani. Ilikuwa ni jirani na nyumbani, kwa tumeenda msibani, na ndio maana naambia usipige simu mchana. Saa zingine tunakuaga huko kwenye shughuli za kijamii. Kwa tumekaa hapo, yule ndugu anajua. Sasa unajua huko mtaani watu wanaita mchungaji, na mimi nawaambiaga mimi sijasomea uchungaji, niteni tu wito, hilo linatosha, hivyo vingine viache. Kwa kaniita mchungaji, kabia hilo sio jina langu, mimi naitwa Wito. Kwa kaniambia unajua sisi walevi, anasema unanijua mimi mlevi? Nikajua najua kabisa, na mimi naendelea kukuombea usiendelee kuwa mlevi. Akaambia sikiliza mtumishi, tunapokuwa tumekaa huko baa na sisi huwa tunasemezana kabisa, si unajua mimi kijana bado sijaoa. Nikamwambia ni kweli kabisa. Akaambia huwa tunawaambia hata wale madada wanaotuhudumia, naambia msije mkategemea tutakuja kuwaoa nyinyi, sisi tutaenda kuoa walokole. Yaani huyu ni mlevi, ni chapombe, lakini anajua kabisa kwamba atakapofika wakati wa kuoa hataoa mlevi mwenzie, anataka kuoa mtu mwema. Unaelewa ninachozungumza? Yaani pamoja na ubaya anaojua anao, bado hataki kuoa mbaya mwenzake. Sasa fikiri wewe unapokuwa na malengo na maono, mathalan ya kuwa nimekwambia baba bora, unataka kuwa mama bora, tutaona namna ya maisha unayoyaishi. Niliwahi kukushuhudia kijana mmoja ambaye tulienda kwenye familia yake, tunazungumza leo ni daktari, lakini baba yake aliwahi kuniambia huyu daktari wa leo alianza kukamata mijusi na kuipasua tena kwa wembe akiwa darasa la 4. Anasema nikawa namuuliza kwani unafanya hivyo? Anambia nataka nichungulie vilivyoko ndani. Darasa la 4. Kwa kutoka kipindi hicho yeye anachana hiyo mijusi, anaangalia vilivyoko ndani, alafu akimaliza anachukua sindano ile ya kushonea nguo na uzi wa sulfate, anaanza kushona mahali pale alipopasua. Darasa la 4. Nini? Alijua amebeba nini. Kwa hiyo haikumtisha kuona damu na kupambana na mijusi. Tunazungumza leo ni daktari. Unataka kuwa nani? Tutaona leo. Unataka kufanya vitu gani? Tunaiona leo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, kesho inatengenezwa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kulalamika kila wakati, nataka nikwambie unaziba milango ya kesho yako iliyo bora. Unalemaza uwezo wa ubongo wako kufikiri ipasavyo. Unaharibu kiwango cha kufikiri ambacho Mungu amekupa, kiwango kile kile sawa na watu wanaogundua na kuvumbua kitu kipya. Nimesema unaweza, na jambo moja la kwanza nimekwambia, naweza kuishi bila kulalamika. Usemeshe moyo wako, naweza kuishi bila kulalamika na kunungunika, hasa nikijijua nimebeba kitu fulani. Huo muda wa kulalamika na kunungunika naweza nikautumia kufanya vitu vya maana. Jambo la pili, malalamiko. Usemeshe moyo wako jambo hili. Jambo la pili, malalamiko sio njia sahihi ya kutafuta majibu. Mahali popote palipo na mlalamikaji na mnungunikaji, nilikwambia hapalengi kutafuta njia ya kuvuka, panalenga kunyoshea mtu kidole. Sasa kumnyoshea mtu kidole hakutafuti njia. Unaona nilivyo hivi? Yaani ni kwa sababu baba na mama hawakunisomesha. Yaani wangenisomesha. Haya, baba na mama hawakukusomesha, jitihada zako zilikuwaje? Ninakumbuka tulipokuwa O-level, kuna kaka mmoja aliyekuwa A-level, sasa hivi ni mwalimu mstaafu, sitaki kutaja mahali alipo kwa nafasi ya kwake. Angalia, aliposomeshwa kwenye hiyo shule, wazazi wakamwambia sasa tumemaliza kila kitu, hatuwezi tena kukusomesha. Akafikiri yule kaka, mpaka leo huwa ninamkumbuka na mpaka leo huwa ninamkumbusha. Anasema akafikiri, akaumiza kichwa, akasema ninatamani kuendelea na masomo ya A-level, hapa sio mwisho. Wakati huo na division 2, lakini wazazi hawawezi kumpeleka kwenye private. Akaenda akafanya utafiti, akagundua ya kwamba shule ya mission iliyoko karibu wana changamoto ya mboga ya chakula cha mchana. Yaani walikuwa wanapika chakula cha mchana kwa ajili ya day na boarding wanakula chakula cha jioni. Kwa hiyo akagundua kwamba kuna changamoto ya chakula. Aliporudi nyumbani akagundua kuna kimfereji kimepita karibia na nyumbani kwao na kuna kiploti pembeni ambacho wamekuwa wakitumia kwa ajili ya bustani ndogo ndogo. Akasema hapa ninageuza hii kuwa fursa. Angalia alichokifanya. Akaenda kwa mkuu wa shule akamweleza, akamwambia ninataka kusoma ila sina ada. Yule mkuu akamwambia sasa tunafanyaje? Akamwambia nimekuja ili unisaidie, sio unisaidie nisome bila hela au bila ada. Kile kitu kilimvutia sana mkuu wa shule sana.
Akaambia, unamaanisha nini? Umesema huna ada, halafu unataka nikusaidie, halafu unasema nisikusaidie bure. Akaambia, nimekuja kwako, ninataka tuingie mkataba. Mimi uniruhusu kuingia kuanza masomo ya A level, lakini A level ile ya shule ile walikuwa wanamaliza masomo saa 7. Akaambia, nikishamaliza ile saa 7 nitakuwa narudi nyumbani kulima bustani. Mimi nitalima cabbage ambayo nitakuwa ninaiuzia hii shule, alafu mtakata hela kutoka kwenye hiyo cabbage. Hivi unasikia ninachozungumza? Huyu ni mwanafunzi wa form 4. Nazungumza na watu waliomaliza chuo wana digrii 1, 2, wengine mpaka 3. Huyu ni form 4 leaver. Alipogundua ya kwamba milango imefungika, aliumiza kichwa chake kutafuta fursa itakayompa kusogea. Yule mkuu wa shule akasema, nimekuwepo hapa kwenye hii shule miaka kadhaa, sijawahi kuona kijana mwenye kiu ya kutaka kusoma kama wewe. Akamuuliza, form 4 ulipata division gani? Akasema, mkuu, nilipata division 2. Akasema, kwa division ulionayo na kwa moyo ulionao nitakusaidia. Ninazungumza na mtu mmoja anayesema maisha yamekuwa magumu, nimemaliza chuo, nina miaka kadhaa, ninatamani ukichukue hiki. Akasema, kwa mazingira hayo nitakuchukua. Akasema, hizi shughuli za fedha za awali nitakusupport, matumizi ya kwanza kununua vyombo, nani, kununua uniform, daftari na vitu vingine. Wewe sasa kaendelee kulima hiyo bustani, halafu utakapokuwa umelima nitawatuma vijana wangu watakuja kununua. Kwa zile tenda zingine zote tutazisitisha, ila kwako, kwa sababu wewe umeonyesha mfano. Yule kijana akamshukuru sana mkuu wa shule. Akarudi nyumbani akaanza kulima. Sasa kwa sababu kulikuwa na muda toka ameenda kumweleza, akalima awamu ya kwanza, kabeji zilistawi vizuri sana, akauza. Sasa angalia namna ambavyo watu wanaona mazingira na kuyageuza kuwa fursa. Nilikwambia wewe ni mleta majibu, sio mlalamikaji. Akauza ile cabbage kwa sababu muda wa kukubaliana na shule ilikuwa bado, shule ilikuwa haijafungua, wanafunzi walikuwa likizo. Kwa akauza, alipouza akapata hela kwa ajili ya mahitaji madogo madogo, lakini na ada ya mdogo wake ambaye pia alikuwa amekwama. Mdogo wake amekwama, amenyosha miguu, anaona haiwezekani. Kaka mtu mafestiboni, mnasikia hiyo? Akajua ya kwamba ninahitaji kumbeba na mdogo wangu. Kwa akaenda kwa mkuu akaambia, mkuu, nililima cabbage, nimeuza, nimepata kiasi hiki, ninalipa ada kwa ajili ya mdogo wangu kwa sababu naogopa mwakani isije nikalipa nikashindwa kulipa ya kwangu na mdogo wangu. Kwa ninapunguza mdogo wangu, na kama itakuwa imebaki ninaongezea kwenye ile ya kwangu kwenye ada, kwa sababu vingine mkuu wa shule aliahidi kumsaidia. Akafanya hivyo, akalima tena cabbage nyingine, ikaja kukutana na msimu wa shule kufungua, akaiuzia shule, wakakata ada na balance ikabaki, akatumia kwa ajili ya matumizi na akaanza kuhudumia familia. Kumbuka huyo ni mwanafunzi wa form 4 anaanza form 5. Nazungumza na wewe, una degree ngapi? Kwa hiyo amesoma form 5 na form 6 kwa kutumia mikono yake. Wacha nikupe ratiba yake ilivyokuwa. Alikuwa akiamka asubuhi, anaamka saa 12, anamwagilia ile cabbage, anaweka mbolea, anapalilia, anafanya kila kitu. Inapofika saa 2 yuko darasani. Akiingia darasani wanasoma mpaka saa 7. Akimaliza saa 7 anasema alikuwa anapata muda wa saa 8 na saa 9 kupumzika. Saa 10, 12 anapata muda wa kudiskasi na wanafunzi wenzake shuleni. Baada ya hapo anarudi bustanini, anashughulikia bustani mpaka inapofika saa 2, saa 2 kasorobo. Anaingia hapo anasoma mpaka saa 6, saa 12 ameamka asubuhi. Amekuja kumaliza, alikuwa na division 1 ya pointi 9. Ndiye aliyekuwa ameongoza shule. Kumbuka kuna wanafunzi walikuwa wanalipiwa ada. Yeye anatoka darasani anaenda kulima ili kupata ada, lakini bado aliongoza darasani. Sikiliza, ukikutana na mambo magumu yanakukomaza, unakuwa na akili. Unayependa mambo rahisi na mepesi unalemaza kichwa chako. Yule ndugu alipopata hiyo division, angalia kilichotokea. Mbunge alipokaribishwa kuwa mgeni rasmi kwenye hiyo shule, alipopewa hiyo taarifa, akasema nitahakikisha ninang'ang'ana mpaka naenda chuo kikuu. Yule kaka akaenda chuo kikuu akamaliza, mambo mengine tuyache huko mbele. Nilitaka udake hicho kitu. Hakurudi nyumbani baada ya wazazi kuwaambia hatuna ada, akalalamika kama ambavyo wewe unalalamika. Alitumia hayo mazingira magumu akayageuza kuwa fursa. Wacha nikwambie, yani hayo unayoyapitia inawezekana yamebeba kesho yako iliyo bora. Shida ni kwamba wewe umeamua kulalamika na kuwanyoshea watu vidole.
Fikiri huyu kaka angefika mara akasema, Mungu, kwa nini nilizaliwa kwenye familia maskini? Kumbe familia maskini ndiyo iliyokuwa fursa yake ya yeye kufanikiwa kupata masomo ya A-level na kufanikiwa kupata connection ya kwenda chuo kikuu. Vinginevyo asingeweza kufika, asingeweza kuvuka kwa hicho kiwango. Wewe ulipokutana na mambo magumu ulifanyaje? Sema nilianza kulia. Machozi yamekusaidia nini? Machozi ya kulia bila kuomba yanakusaidia nini? Sema nilichoka nikakata tamaa nikaanza kulalamika na kunyoshea kidole. Hao uliowanyoshea kidole baada ya kushindwa wamekusaidia nini tena baada ya hapo? Usemeshe moyo wako, malalamiko sio njia sahihi ya kutafuta majibu ama njia ya kuvuka. Mtu yeyote wa aina hii si mtu wa kutafuta njia au majibu, ni mtafuta watu wa kuonyoshea kidole kwamba yule mtu ni chanzo, yeye ndiye tatizo, hiki ndicho kikwazo changu, bila kujinyima, bila kujitahidi kujitafuta na kujitathmini binafsi kwamba inawezekana kuna mahali mimi nimekuwa chanzo, mimi nimekuwa chachu, mimi nimekuwa chanzo cha tatizo. Jambo la tatu, kama unaandika andika jambo la tatu. Tunazungumza mambo ya kusemesha moyo wako. Unapoona moyo wako umetawaliwa na dude baya linaloitwa malalamiko na manunguniko. Jambo la tatu. Angalia jambo la tatu, anasema lazima ujijue kwamba wewe umeumbwa kuwa mtoa majibu, sio mlalamikaji na mnungunikaji. Msikilizaji wangu, umesikia? Naongea na wewe. Lazima ujijue, ujitambue ya kwamba wewe ni mtoa majibu, ni mtafuta njia, wala hujaumbwa ili uje ulalamike na kunungunika. Kwa hiyo unachokifanya sicho kilichokuleta. Ni sawa na mtu anakuja hapa Upendo Media wakati yeye hajaajiriwa na Upendo Media, hatalipwa. Na saa zingine anaweza akamkamata akasema huyu amevamia ofisi. Hujaletwa duniani kuja kulalamika. Kwa hiyo unapolalamika unajiingiza kwenye kazi ambayo sio Mungu aliyokuwa ameikusudia. Si maanishi hupiti kwenye mazingira magumu, lakini katika hayo magumu Mungu amekuleta ili ulete majibu. Acha nikuulize swali hili. Toka umeanza kupitia changamoto, anza kwenye ngazi ya kwanza, familia. Nenda kwenye ngazi ya pili, kanisa. Nenda kwenye ngazi ya tatu, taifa. Angalia pale tunapokumbana na mambo magumu, wewe umekuwa na namna gani ya kuwa chanzo cha kuleta majibu? Nimeeleweka ninachozungumza? Umekuwa chanzo cha kiasi gani kuleta majibu? Au umekuwa na kile chama cha walalamikaji na wanungunikaji? Na kuna watu wanajua kulalamika na wanapanga na hoja, akikupangia hapo unaweza kadhani amesomea, kumbe tu ni mzoefu wa ulalamikaji, ni mlalamikaji mbobevu. Imekusaidia nini kwenye maisha ya kwako? Sasa nimekuambia lazima ujijue kwamba wewe umeumbwa kuwa ni mtoa majibu, sio mlalamikaji. Tunatamani kukuona mahali ambapo mambo yalipokwama, mambo yaliposimama, mambo yaliposhikiliwa, mambo yaliposimama, unainuka na kuleta majibu, suluhu, namna na njia ya kuweza kutoka kwenye hiyo kona. Narudia hiyo sentence, ninarudia tena, Mungu anisaidie. Lazima ujue ya kwamba wewe umeumbwa kuwa mtoa majibu, sio mlalamikaji wala mnungunikaji. Tunatamani sana kukuona wewe, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, kukuona mahali unapoishi, mahali ambapo mambo yamekwama, mambo yamesimama, mambo yameshikiliwa, mambo yameshindikana, unainuka na kuleta majibu, matumaini, suluhu, namna na njia ya kuweza kutoka katika eneo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mara ngapi umekuwa hivyo? Ni mara ngapi umekuwa chanzo cha msaada? Mara nyingi tumekuwa chanzo cha mkwamo, tumekuwa chanzo cha kusimamisha mambo yasiende, tumekuwa chanzo cha wagomaji na waandamanaji. No, hatukuletwa tufanye hivyo. Unaweza ukasema ninadai haki, na kweli mnaweza mkadai haki, mtu mmoja akaumiza kichwa kwenye ile haki mnayoidai akafanya jambo, likifanyika atakayesifiwa sio wewe uliandamana, aliyeumiza kichwa na kuleta majibu ndiye atakayeheshimiwa, ndiye atakayeongezewa mshahara. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Yaani mambo yakikwama, mtu mmoja akaamua kujitoa sadaka, akaumiza kichwa, akaja na namna, huyo mtu ataheshimiwa, sio aliyeingia, aliyechukua mabango na kuingia barabarani. Wewe unaweza ukaambulia tu kupigwa na yale mabomu ya machozi ukapata na shida zingine. Watasema ni kweli watu waliandamana, lakini nani alileta jibu? Unaweza ukashangaa huyo mtu anapandishwa cheo.
Fikiria maandamano yanatokea kwenye wilaya fulani. Natoa tu mfano. Yanatokea watu wanaandamana kwa sababu ya 1, 2, 3. Yule mkuu wa wilaya akapambana, akasawazisha hayo mambo yakakaa vizuri, akakaa na maandamanaji hapo pamoja na maaskari, akazungumza nao, wakakaa wakaumiza kichwa, wakatafuta namna, wakatengeneza mambo yakakaa sawa. Usije ukashangaa na kuja kuteuliwa kwa mkuu wa mkoa. Yaani ninyi mmeandamana, mmepata jibu, lakini mwenzako amepandishwa cheo kwa sababu ameaminika. Ametumia tatizo kuwa fursa. Mimi sikwambii kuandamana ni vibaya, lakini kuandamana kunaweza kukalemaza akili ya kwako kwamba hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kutafuta majibu. Naanza kuwagusa watu wengine hapa, hata huko tunapita pia. Oh Yesu tusaidie. Ngoja tukupe mfano wa mtu mmoja. Hebu tumwangalie Yusufu mkataliwa na namna ambavyo anakuja kufanyika waziri mkuu, anaiponya taifa la Misri na la Israeli kupitia kukataliwa kwake. Sasa kuna mistari hapa nilikuwa ninaiandaa jana, ni mingi kuliko maelezo. Nikasema sijajua kama tunaweza tukamaliza yote. Kama unaandika andika. Tunataka tumuone Yusufu aliyeitwa Bwana Ndoto, mkataliwa, aliyeonekana hafai, na namna ambavyo amekuwa chanzo cha kuiponya Misri na Israeli na njaa. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Ukipata nafasi ukasoma hiyo mistari yote utapata picha nzuri. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Lakini pia Mwanzo 40 mstari wa 3 mpaka wa 23. Mwanzo 40 mstari wa 3 mpaka wa 23. Mwanzo 41 mstari wa 14 mpaka 45. Mwanzo 41, 44, 14 mpaka 45. Narudia. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23, lakini pia Mwanzo 3 mstari wa Mwanzo 40 mstari wa 3 mpaka wa 23. Mstari wa mwisho ni Mwanzo 41 14 mpaka 45. Nataka niabane hayo mambo yote ya mistari hiyo yote kwa namna ambayo unaweza ukapata picha fulani. Sasa hapa ninasukumwa kwamba usiache kila mstari usisomwe. Kuna watu hawataisoma. Yaani hiyo sio taarifa nzuri kwamba kuna watu huwa hamsomagi Biblia. Hebu tuende pale 39 tusome mistari kadhaa alafu tuone tunaendeleaje. Mwanzo 39 nitaanzia mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Yani aligundua maisha ya Yusufu yanamtambulisha Mungu anayemtumikia. Sijajua ya kwako. Anasema na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema. Lile neno neema manake kibali. Kwa hiyo tunapotafuta kibali tumtafute Mungu mtoa kibali. Na ndio maana kipindi fulani kakutahadharisha usigombane na kibali cha mtu. Tafuta mahala ambako huyo mwenye kibali amekipata hicho kibali na wewe upate cha kwako. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka naye awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Nilitamani angalau usome hiyo mistari michache upate picha. Lakini tuende pia 41 tusome pia mistari michache. 40 mstari wa 3 mpaka 23 nitasoma pia mistari michache. Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumia, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto, na wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji na mfalme wa Misri walifungwa gerezani. Twende 41. Ninakupa hiyo mistari michache ili upate picha, lakini wewe natamani usome yote. 41 tuanzie mstari wa 14. 41 mstari wa 14 anasema hivi: ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Kwa hiyo alikuwa na nywele ndefu kupita maelezo. Lakini pia Alikuwa na mavazi ya kifungwa. Kwa alipoitwa kwa mfalme akanyoa, akawa smart ili kwenda mbele ya mfalme. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna wezaye kunifasilia, nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Kile unachokifanya kinaweza kikakutangaza. Na mimi huwa ninasema matendo yanahubiri zaidi kuliko maneno. Angalia, Yusufu akajibu Farao akisema, si mimi, si mimi. Mungu atampa Farao majibu ya amani. Tungekuwa sisi wa kizazi hiki, ningesema sema ndoto yako, mimi ninaweza kutafsiri kila ndoto. Tungejinyenyua kweli. Yusufu anajitenga, anampa Mungu nafasi. Sasa hapa unaweza ukaona namna ambavyo Yusufu alitoa hiyo tafsiri ya ndoto. Nilichotaka ukione angalau upate hiyo picha kidogo katika hivyo ninavyotamani leo niviachilie kwako kwa dakika kadhaa zilizoko mbele yetu. Tunachotaka kukiona, umeletwa kuwa mbeba majibu ya watu bila kujali unapita kwenye mazingira ya namna gani. Angalia, pamoja na mazingira magumu na mazito aliyoyapitia Yusufu, aliyokutana nayo kwenye maisha ya kwake, saa zingine kama ambavyo na wewe unapitia kwenye maisha ya kwako. Na tumekuwa na watu wengi wanaodhani baada ya kumjua Kristo basi maisha yao yanakuwa tambarare kama ule wimbo. Yusufu mtumishi wa Mungu, pakwa mafuta, huyu aliyekusudiwa kuja kuwa mwokozi wa mataifa mawili, alipita mahali pagumu sana. Nimeainisha mambo machache ya kwamba, moja, Yusufu alikataliwa na ndugu zake, walimuona ni bwana ndoto. Hata baba yake wakati mwingine alimkemea akamwambia nyamaza, baada ya kutafsiri ile ndoto ya mwezi, nyota pamoja na zile nyota 12 zikimwinamia, 11 zikimwinamia. Alimkamea kwamba mimi na mama yako tutakuja kukuinamia wewe. Hakuona kilichoko ndani ya Yusufu, akamkemea. Ndugu zake wakamkataa, wakamwita bwana ndoto, kwa tafsiri nyingine wakamdharau na kumbeza. Lakini pia walikuwa na kusudio la kutaka kumuua, walitaka kumuua kabisa ili kufisha ndoto aliyo nayo. Wacha nikwambie, kuna wakati kuna watu wanaweza wakatamani kufisha ulicho nacho, wanaweza wakatamani kukisambaratisha ulicho nacho kisionekane. Unisikilize mtu wa Mungu ambaye inawezekana unapita kwenye hayo mazingira. Kama ulicho nacho ni cha Mungu, si cha kwako, si cha watu, hakuna anayeweza kukifisha kwa gharama yoyote. Kinaweza kikafungiwa mlango huu, Mungu akainua mlango mwingine kikaendelea kufanyika. Ila tahadhari, usifanye kwa mashindano, usifanye kwa kujidai kwa kiburi. Jifunze kunyenyekea, hata kama utapingwa. Unaponyenyekea Mungu mwenyewe atafanya. Sasa angalia kilichotokea. Hawa ndugu wamekusudia kufisha kilichoko ndani ya Yusufu, wanataka kumuua kabisa. Kaka yao ndipo anakuja na lile wazo la kwamba mtupeni kwenye birika, akiwa na mpango wa kuja kumwokoa baadaye Reuben. Lakini walipomtupa kule kwenye lile birika ama kwenye kile kisima au kwenye lile shimo, baadaye Waishmaeli wakapita wakasema tumuuze. Angalia, walipokuwa wanamuuza, manake mawazo yao wanajua tumempoteza kabisa. Kuna vitu vinaweza vikafanywa kwenye maisha yako kupoteza kabisa kile ulicho nacho, ile potential iliyoko ndani ya moyo wako. Lakini nataka nikukumbushe, kama umebeba cha kimungu hakiwezi kikafa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, Yusufu ameuzwa kwa Waishmaeli kama bidhaa, tena kama bidhaa isiyokuwa na thamani. Wakamuuza ili kumpoteza, na inawezekana hata bei waliotaja haikuwa ni bei sahihi. Ndio maana Waishmaeli wakachangamkia tena, wakamchukua kwa kumnunua. Waishmaeli wamembeba Yusufu kama chombo, hawakumbeba kama mtu waziri mkuu mtarajiwa. Hawakujua katikati yao wamebeba kiongozi atakayekuja kuwa msaada wa maisha yao ya baadaye. Kuna wakati ulichokibeba kinaweza kisionekane. Kuna wakati kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kinaweza kisitambulike. Kuna wakati mahali unapopita panaweza pakafisha ulicho nacho. Huwa ninapenda huu mfano kwamba mbegu ikifukiwa kwenye udongo unaweza ukadhani umeifisha, kumbe umeipeleka mahali pa mazingira yake ili yote. Na mbegu ili kuota huwa haikubali udongo uizidi, itapambana kuusukuma udongo mpaka yote. Usikubali kufia kwenye udongo. Geuza mazingira ya kuzikwa kwenye udongo yawe ni mazingira ya kukuchipusha katika kile ulichokibeba. Yusufu hakukubali kufishwa na dharau za ndugu zake, kukataliwa na kuuzwa na kusafirishwa kama bidhaa, kuwa ni kitu kinachoweza kumfisha na kufisha kile alicho nacho, yani ile huduma iliyokuwa ndani yake. Na ndio maana Waishmaeli wamembeba kama bidhaa, wala hakupata shida. Yusufu ameendelea kumtumainia Mungu. Angalia, alipofika kwa Potifa ameuzwa kama shamba boy.
Ameuzwa kama mtu wa kudharaulika, lakini aliposimama na Mungu wake kibali kikaonekana. Huwa ninazungumza na wadada wa kazi mara zote, usije ukafika mahali ukakubali dharau za wanaokudharau. Fanya ukimtegemea Mungu katika kazi hizo, Mungu atakuinua, utaonekana ni mtu wa tofauti sana. Shida ni kwamba tunafanya kazi na sisi tunakubali kudharaulika, na ile dharau inakutoa kwenye mstari, unajikuta unafanya vitu hovyo hovyo. Yusufu hakukubali kudharauliwa. Hatuoni mahali pengine kazi ya ushamba boy ikitajwa kwa namna ya mtu aliyekuja kuinuliwa baadaye na kuja kuwa mtu maana sana. Yusufu peke yake alipoifanyia kazi yake vizuri. Usikubali kudharau kazi yako, hata kama watu wote wameidharau. Fanya kwa uaminifu huku ukimtegemea Mungu. Angalia, alipopata kibali akapewa kusimamia kila kitu kwenye nyumba ya Potifa. Angalia, pamoja na kwamba kibali cha Mungu kilikuwa pamoja na Yusufu, haikumaanisha shetani ameacha kumtafuta Yusufu kwenye maisha kwake. Mke wa Potifa akaanza kumvizia na kumwinda ili alale naye. Aliposhindwa, Biblia inasema kwamba Yusufu alipokimbia na kuziacha nguo zake, mke wa Potifa akapiga kelele na kumsingizia Yusufu ya kwamba huyu alitaka kunifanyia hiana, alitaka kunifanyia mambo ya ubakaji. Kesi ikawa ngumu, Yusufu anapelekwa gerezani. Kumbuka, huyu ni mtumishi wa Bwana. Huyu ni mtendakazi pamoja na Mungu, lakini mwisho wa siku yuko gerezani. Usije ukategemea kwamba tu kwa sababu ni mtumishi utapita mahali pepesi. Unaweza ukaombea watu wakavuka mahala ambapo wewe bado hujavuka. Lisikuondoe uweponi kwa Bwana. Unaweza ukakumbana na mambo, usije ukasema mimi kwa sababu ni mtumishi ama ninaombeaga watu wanavuka, basi mimi sitapita kwenye changamoto. Sikiliza, madamu uko chini ya jua na umebeba mwili wa damu na nyama, majaribu yapo. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu yuko gerezani kwa kesi ya kusingiziwa, yuko mbali na ndugu zake. Kibinadamu unaweza ukasema palikuwa ni mahali pa kumruhusu kukata tamaa. Angalia, sioni chembe chembe ya Yusufu kukata tamaa. Sioni hiyo chembe chembe, pamoja na hayo yote aliyopitia. Hebu tujaribu kulinganisha na ya kwako. Hivi kweli unaweza ukafanana na viatu hivi vya Yusufu? Mapito yako yanafanana kweli na hii kesi ngumu ya Yusufu? Yuko gerezani kwa kesi ngumu ya ubakaji, amekataliwa, ameuzwa kwa Waishmaeli, ndugu zake walikuwa wanataka kumuua, amepita mahala ambapo hakubaliki kwa lolote, lakini bado hakubali udongo umfishe. Angalia, hakufanya mambo hayo, hayakumfanya Yusufu akate tamaa. Mambo hayo hayakumfanya Yusufu apoteze mwelekeo, kama ambavyo wewe ulipopita kwenye mazingira magumu, angalia, umeshapoteza mwelekeo. Wengine wameamua kuzaa holela, wengine wamejipeleka kwa wanaume, wengine wamefika mahali ameamua kuishi maisha ya ilimradi, ni mlevi wa kupindukia. Mwingine ameamua kuishi maisha ya ajabu kuliko maelezo. Ukiuliza nini, anasema nimekaa muda mrefu sijaajiriwa, muda wangu wa kuolewa ulikuwa umefika, sioni mtu ambaye yuko serious, sijafanikiwa kupata mtoto, wamenifukuza kazi ofisini, kwa hiyo sina mahali pa kuweza kuishi, kwa nimeamua kutumia madawa ya kulevya. No, ukupaswa kufanya hivyo. Wewe bado ni mbeba majibu ya watu wengine mahali unapopita. Jina la Bwana libarikiwe. Shida ni kwamba uliamua kuhama kwenye leli. Yusufu pamoja na changamoto zote, hayo mazingira hayakumfanya kate tamaa. Wacha nikwambie, usivunjike moyo kwa sababu ya hayo unayoyapitia. Usikubali kukata tamaa kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Usikubali hayo mazingira ya kutoe kwenye uwepo wa Bwana. Usipoteze mwelekeo. Usikubali kumwacha Mungu. Usiondoke kwenye leli. Usianze kulalamika na kunungunika. Wengine wanafika mahali wanasema siendi tena kuimba, siwezi tena kumtumikia, siwezi kuombea watu wengine wakati Mungu kwangu hajajibu. Hata katika mazingira hayo, kaa kwenye leli yako, kaa kwenye mstari wako, endelea kumtumikia Bwana. Watoto wako wamebadilika, huoni tena wana mwelekeo kama ulivyokuwa unatamani, kaa kwenye leli. Mumeo amekuacha katika mazingira ambayo amekuachia watoto na hauna namna ya kuweza kufanya kila kitu alikuwa anakifanya yeye mwenyewe, kaa kwenye leli. Watoto wako wamefika mahali wamezalia nyumbani, hauna hata mtoto mmoja ambaye unapanga, unaona mategemeo. Watoto wamevurugika, kaa kwenye mstari. Watoto wameanza kutumia madawa ya kulevya, wamekuumiza moyo kiasi ambacho ukiwaona kule ndani ya kina mama unasikia yale maumivu ya uchungu. Usiondoke kwenye leli. Yusufu pamoja na mazingira magumu alikaa akidumu akimtumikia Bwana, akashikamana na Mungu hata katika magumu hayo. Alizidi kumtumikia Mungu tena kwa bidii, kwa kumaanisha, kwa moyo na kwa unyenyekevu, hata gerezani, mahala ambapo anajua amepelekwa kwa kusingiziwa.
Ninafikiri ungekuwa ni wewe ungefika mahali ungesema, kama Mungu mwenyewe nimemtumikia kwa uaminifu hivi, halafu ameniacha gerezani tena kwa kesi ya kusingiziwa, alikuwa wapi? Mbona hakunitetea? Acha nimwache Mungu nijiingize kwenye matukio mabaya. Kule mtaani anasema ni enjoy. Hakuna kuenjoy kwa namna hiyo. Kaa kwenye leli yako. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema jina la Bwana libarikiwe. Bila kujali unapita kwenye mazingira gani, wewe ni mleta majibu ya watu wengine. Mama, umetelekezwa na huyo baba, watoto hao wanategemea wewe ulete majibu. Wakisema hatuna ada, ulete ada. Wakisema tunaumwa, wapeleke hospitali. Usiseme mtumishi nitafanyaje. Yuko Mungu anayekuwazia mema hata katika hapo. Umeumbwa kuwa mleta majibu ya familia. Umeumbwa kuwa mleta majibu ya ukoo wako. Na ndio maana nihitimishe kwa kusema hivi, unapoona Mungu amekushikamanisha macho yako na masikio yako na taarifa za ukoo zilizo mbaya, Mungu anataka ubebe mahali hapo wanaukoo, ndugu zako, kaka zako, dada zako, wadogo zako na wote wanaohusika na huo ubaya, uwapeleke kwenye msalaba wa Golgotha ili waweze kuvuka. Wakipona, umepata waombaji wenzako kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mungu alibariki neno lake. Wacha tuishie hapo leo. Kipata neema tutaendelea mbele. Ujumbe wangu wa leo, umeumbwa wewe ni mbeba majibu, sio mlalamikaji na mnungunikaji. Acha kufanya kile ambacho Mungu hajakukusudia. Wacha tushukuru. Tunalibariki jina lako Mungu mwenye enzi na ufalme wote. Asante kwa kipande hiki ulichotupa tena siku hii ya leo. Umesema na sisi kwa namna ambayo tunajua kuna mahali umetupeleka. Sifa na heshima zikurudie wewe peke yako, uliye Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa kila msikilizaji aliyesikiliza. Ninajua kuna moyo na nafsi ya mtu umeinua kwa upya ili kuisogeza mahala ambapo Mungu umekusudia kuipeleka tofauti na alipokuwa mwanzoni. Waliokata tamaa watie moyo, waliovunjika moyo wainue tena, waliokuwa hawaoni maana ya kuishi, e Mungu, wape kujua kwamba uliwaumba kwa kusudi na kwa sababu yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.